Hii ni habari kutoka kanisa la Gilgal. Machache kati ya mengi tulionayo katika Gilgal habari hii leo ni kwamba Wakristo wamekumbushwa kuacha tabia ya kukaa kanisani miaka nenda miaka rudi bila kuwahubiria wengine habari njema. Katika ibada ya sifa na kuabudu, kanisa limeabudu na kumsifu Mungu kwa kumwimbia na kucheza kama inavyotakiwa. Na kanda ya Bethania wafanya zoezi la kuwategemeza watumishi wa Mungu. Habari hii ya ibada inawajia kutoka makao makuu ya kanisa la Gilgal Christian Ministries International, Pasiansi, Mwanza, Tanzania. Habari kamili. Wakristo wamefundishwa neno la Mungu ambalo ni maagizo ya Yesu Kristo aliyotoa kwa Wakristo wote kabla hajaondoka duniani na kupaa kuelekea mbinguni. Waliofundisha neno hilo ni wachungaji wawili ambao ni mchungaji Dr. Paul Thomas Nyabagaka kutoka EAGT Mlima wa Baraka na mchungaji Zablon Shango kutoka TAG Mahina, Mwanza, Tanzania. Akiwa ndiye wa kwanza kufundisha neno la Mungu, mchungaji Dr. Nyabagaka alifundisha akisema kuwa Wakristo wanapaswa kujua kwamba mpaka sasa bado hesabu ya bosi haijatimia, yaani idadi ya watu wanaopaswa kuhubiriwa Injili kwa ajili ya kwenda mbinguni bado haijatimia. Hivyo ni kila jukumu la kila Mkristo kutendea kazi wosia wa mwisho aliyouacha Yesu Kristo wa kwenda kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi.
10:28, 18 Mathayo. Biblia inasema akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Anaweka maelezo, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Anamaliza anasema, na tazama mimi niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Sasa kama ni mausia ya mwisho ambayo Yesu aliyasema baadaye akaondoka duniani akaenda mbinguni, alisema hivi, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu.
Na akiichoma zaidi mioyo ya Wakristo akawaeleza kwamba ni aibu kubwa kwa Mkristo kuingia kanisani mwaka mzima na hajaleta mtu hata mmoja kwa Yesu Kristo.
Kuingia kanisani mwaka mzima haujaleta hata mtu mmoja kwa Yesu ni aibu kubwa. Yaani inakaribia kuwa na dhambi. Yaani inakaribiana na dhambi. Yaani hiyo aibu inakaribiana na dhambi. Sitaki nikutengenezee hukumu, lakini maandiko matakatifu yanasema hivi, ukijua kutenda mema usitende, kwako wewe ni dhambi.
Aidha, kwa upande wake mchungaji Shango akawaeleza Wakristo kwamba wanapaswa kurejea katika asili ya Upentekoste ambayo ni kila aliyeokoka kuhakikisha kuwa anamwambia mwingine habari za Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Asili yetu kama Wapentekoste, ukiokoka unawaka moto saa hiyo hiyo unaenda kumwambia na mwingine kwamba njoo uone kuna mtu wa ajabu, na si mwingine ni Yesu Kristo, nimekutana naye. Jamani, haleluya!
Vile vile akaongeza kusema kwamba kila Mkristo aliyeokoka ajue kuwa amechaguliwa na Yesu katika ufalme wa Mungu, hivyo anapaswa kabisa kuzaa matunda.
Kwa nini tuzae matunda? Kwa sababu Yesu ametuchagua. Kwa sababu ni wangapi waliosikia Injili kama wewe? Ilikuwaje wewe ukaisikia sauti ya Mungu ukaamua kuja kwa Kristo? Ni kwa sababu Bwana kakuchagua.
Namna sasa tuangazie habari za kusifu na kuabudu, ambapo Mungu alisifiwa kwa vinanda na kucheza mbele zake.
Hatimaye ibada ilifikia tamati kwa waumini wa zoni ya Bethania kuwategemeza watumishi wa Mungu wanaowachunga ambao ni mchungaji Happiness Mkelemi, mchungaji Elizabeti pamoja na Askofu Eliabu Sentozi. Na huo ndio mwisho wa Gilgal Habari kwa muda huu. Habari hii imeletwa kwako na idara ya habari ya kanisa la Gilgal. Kwa habari nyingine ya ibada hadi nyakati zingine. Gilgal Habari.